Tunaelewa?
Unaelewa
Sasa ungekuwa na leseni, maana yake ungekuwa na mafunzo. Kwenye mafunzo wanakataza vitu kama hivi. Hao ni watoto wako.
eh?
Sio wa kwako. Sio wa kwako.
Kwangu wote
Haiwezekani watu wakawa wanalingana na uwapendi. Kwa sababu wewe barakashie ndio umeona kama ndio helmet. Hawa hivi ulivyonyoa kipara nafikiri ndio helmet. Hivi ndio ni helmet hivyo. Upepo dogo huu hapo unamuingia wote. Wewe amekukinga ila upepo wote unamuingia. Hamna namna ulivyomkinga. Na saizi ni usiku.
ndio.
Barabara ina magari mengi, changamoto nyingi. Wewe ufahamu hata sheria, ndio maana unakatiza katiza tu hivi hivi mpaka umeingia kwenye mtego hapo. Sasa sisi tutakuchukulia hatua. Tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu una uhalali wote wa kuendesha chombo, leseni huna, lakini umevunja sheria, ubebaji wa namna hii ni hatari. Umeelewa? Sasa kwa nini umewabeba hivi? Wewe mwenyewe tueleze, kwa nini umewabeba namna hii?
Hapana, tumetoka tu madrasa hapo, nimetoka nao chuo hapo, walienda madrasa hapo, nikasema ngoja niwafikishe nyumbani kwa sababu hakuna changamoto ya yani hapa nikipita hapo nakatisha hapo nimefika nyumbani.
Madrasa saizi usiku hivi. Madrasa ya wapi?
Tukitoka wanaswali wanasoma kuanzia magharibi mpaka isha, tukiswalisha wanasoma kwa mwalimu hapa.
Wewe ni mwalimu wa madrasa? Kwa mwalimu. Wote ni watoto wako.
Huyu hapa mwanangu, hawa watoto wa kakaangu wote wawili.
Sasa sio salama sasa.
Ndio.
Kwa sababu sawa umefanya jambo jema, umeenda kwenye ibada.
Ndio.
Lakini sasa hivi ubebaji huu ni hatari kwao.
Kweli kabisa.
Baadaye ikishatokea jambo hapo unaweza kusema oh, sijui imekwenda imerudi. Lakini msingi unakuwa umevunja nini?
Kweli.
Umevunja sheria.
Kweli hapana.
Na unawafundisha vibaya kwamba sasa hata watakapokuwa wanakuwa wabebane tu hivi hivi ni sawa sawa tu, kwa sababu baba alikuwa anatubeba au mwalimu alikuwa anatubeba, kitu ambacho ni hatarishi.
Ndio. Kweli. Sameheni bwana, nilikosea. Nitakuwa sirudi hili kosa.
Wewe ni mtu mzima unaelewa.
Kweli.
Kama umeweza kujua kwamba hawa watakiwa niwapeleke madrasa wamfahamu Mwenyezi Mungu, umeshindwaje kuelewa jambo jepesi tu namna hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo tutakuchukulia hatua.
Gabriel Chiguma ni mrakibu wa polisi, ndo mkuu wa usalama barabarani mkoa huu. Tumekuja leo kukagua usiku angalau kuweza kupata changamoto ambazo mnazipata. Tumezoea kukagua mchana, lakini usiku ujazo unakuta ni ule wa kupitiliza na mwendo ambao ni wa kasi sana. Kwa hiyo tukaonelea ni vizuri leo usiku tuweze kufanya hiyo kazi na kuweza kubaini nini kinachofanyika. Sasa kuna haki na wajibu wa kila mmoja. Wajibu wenu ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale mnapoona kuna uvunjifu wa sheria, kwa maana ya mwendo kasi, dereva hajitambui. Lakini pia mna haki pia kupata siti na tiketi yako. Masuala ya tiketi ndio mkataba wako wewe pamoja na dereva pamoja na tajiri, ndio mkataba wako. Hao mnaoona wanawaendesha hawa hauna mkataba nao. Ndio maana tunasisitiza mnapokata tiketi nendeni kwenye ofisi na sio wale vishoka.
Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, ni kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Tulichokuja kufanya hapa ni ule uendelevu tu wa doria zetu kwenye barabara kuu katika kipindi hiki ambako tunaona tuna magari mengi barabarani yanabeba abiria, lakini pia tuna changamoto ya magari ya mizigo ambayo yanakuwa pembeni mwa barabara yetu na mwisho wa siku yanaweza kaleta matukio ya ajali. Lakini kama ulivyoona pia tuna hivi vyombo vingine vya moto kama pikipiki ambao vinavunja sheria za usalama barabarani na vyenyewe tunavikagua na kufuatilia ili mradi tu tutafute ushwari kwenye barabara zetu muda wote ziweze kupitika na watu wapite kwenye eneo letu wakiwa wako salama. Tulichobaini ni kwamba kipindi hiki madereva wengi, baadhi ya madereva hawana sifa za kuwa madereva kwa sababu hatujawahakiki. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa hawana sifa tumekuwa tukiwakamata. Kwa siku ya jana na leo tu tuna madereva 15 ambao wenyewe hawana zile sifa kwa maana hawajahakikiwa na sisi, na wengine hawana leseni kabisa. Wanasema walishafanya udereva lakini hawana zile leseni. Lakini kuna baadhi ya magari pia hayana vile vibali vya LATRA ambavyo vinawaruhusu wao kubeba abiria. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo tunazuia na tunachukua hatua zile za kisheria.
Asante. Kwa majina naitwa Evans Temba, nasafiri na Alice kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Tumepata semina na jeshi la polisi na LATRA kuhusu usafiri, kuhusu nauli. Tumeweza kuelewa vizuri, na pale ambapo tulikuwa hatujapaelewa tumepaelewa. Tunashukuru, tutazingatia sheria kama abiria, na pia dereva atakapokuona anakiuka taratibu tutaweza kumwelekeza. Tukiona hataelewa tutapigia jeshi la polisi ili kupata msaada zaidi.
Meli, nimetokea Dar es Salaam naelekea Mwanza.
Kuhusu maaskari polisi wanavyokuwa wanazingatia, tunafurahi kwa sababu naona kama wanatujali, wanajali usalama wetu sisi, hasa hasa wakati wa sikukuu hizi unakuta ajali ni nyingi. Hivi wanavyosimamisha magari kutuangalia, tunajivunia kuwa jeshi la polisi liko makini na sisi. Pia wanatupa hamasa ya kuweza kumkemea dereva tunapoona dereva anakeuka au mwendo umezidi, wanatupa hamasa ya kuweza kumkemea apunguze mwendo, asikiuke masharti.